Za asubuhi kwa wote uliokuwepo. Labda nianze kwa kusema tu, ukiangalia mechi ambazo zilizopita zilizocheza Simba 5-1, 1-1, 2-2, 2-1, wameruhusu goli katika kila mchezo. Kwa hiyo maandalizi yetu yalianzia hapo. Katika mechi kama hizi lazima uingie na positive attitude, uangalie namna gani, kitu gani ambacho wewe kinaweza kukupa advantage. Na advantage ulikopo nayo, na nilisisitiza kwa wachezaji, ni kwamba Simba anaruhusu magoli. Lazima sisi tuingie katika mchezo huu tukiamini kabisa kwamba tunaweza kupata goli na tuchukue fursa hii ya kuweza kuwashambulia. Chengine ni kwamba nyakati zingine uhitaji kuwa mbunifu sana. Angalia watangulizi wako wamefanya nini. Al Ahly, Yanga wametupa template ya namna gani ya kucheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa naumiza kichwa sana wakati template tayari nishapewa. Sisi tutapita mule mule.
Asante mwalimu, na natoa nafasi ya maswali matatu kwake Coach Dennis Kitambi. Karibu sana.
Kama nilivyosema awali, sisi tutajaribu kadri iwezekanavyo kupita pale walipopita watangulizi wetu. Ukiangalia magoli ambayo Simba amekuwa akiconcede yote ni from counter attacks. Kesho, this is how I see the game turning out. Dakika 10, 15, 20 za kwanza Simba watakuja high press kujaribu kupora mpira kuweza kufunga goli mapema. Kwa sababu akipata goli la mapema sasa wapo comfortable, wanacheza, mna tatizo. Kama sisi tutaweza kuupeleka ule mchezo kali muda mrefu bila kufunga au sisi tupate goli la kwanza, all of a sudden pressure yote ipo kwa wao, kwa sababu ghafla na wao wataanza kufikiria, labda tupo vizuri sana, wataanza kujaribu kufukuza mchezo, makosa yatatokea, ndo hapo sisi tutaweza kupounce. Kwa hiyo kwa ufundi, hiyo ndo namna ambavyo naangalia mchezo utavyokuwa planned out. First 15 20 minutes, hata wachezaji nimewambia tutegemee watakuja kutupress. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba katika hizo dakika 10, 15, 20 za kwanza, ule mstari wa mbele wa Simba ambao utakuwa unajaribu kuja kutupokonya mpira, je, tunaweza kurudisha nyuma hatua 10, 15? Kwa sababu tukirudisha hatua 10, 15 nyuma, manake sasa sisi tunaweza kucheza, na sisi ubora wetu upo katika kucheza. Kwa hiyo ndo game plan.